Boss, na mimi ni one term hadi kwa kitanda. Mr. Speaker, hii mambo ya watoto shule, watoto kuchoma, watoto maandamano, watoto watoto. My friend, Ruto, weka kiboko kwa shule. Na kama ni ngumu, Ruto alileta project ya mama mboga na kijana wa bodaboda. Si kuna pikipiki hapa mpaka ya stima. Kama mtaki kusoma tokeni nje, mchukue pikipiki ya Ruto, muende muendeshe pikipiki ya green. Na kama ni ngumu kabisa, Ruto alifungua project ya mama mboga. Endeni kwa vibanda mkatie watu mboga. Mwache kusumbua akili ya watu. Au walimu wenye mnasumbua usiku na mchana walisoma ili wawasomeshe bwana. Kama mtaki kusoma tokeni nje. Ruto ako na affordable house, bwana mfanye kazi ya mjengo. Mwache kusumbua kichwa ya watu. Kwani mnalazimisha na masomo? Kwani mmetusomea? Na nyinyi wazazi mwache kudekeza watoto. Kababa kama mama.
TikTok.
Ati mtoto mdogo amepewa simu. Kwani wewe ndio umezaa dhahabu? Ati unadekeza mtoto hapa kana kwamba wewe ndio umetangulia kuzaa. Kama muwezi lea watoto vizuri, ulimwengu itawalea. Na sisi ndio tuko hapa, sisi ndio hao ulimwengu. Sisi ndio hao ulimwengu. Hatutakubali rubbish kwa mashule. Kuna wale watoto wenye wameenda na lengo ya kusoma, lakini kuna wale watoto wenye wameenda na ugunism. Nyinyi watoto nyinyi hamjui hapa nje vile tu, hali ni ngumu.
Banki.
Hapa nje ni kubaya. Alafu hii mambo ya sijui watoto kushuka nywele, Mr. Speaker, wanaingiza bangi kwa hizo manywele zao. Watoto wanaingia kwa shule na vitu zingine zenye vitu mbovu sana, mihadarati. Unashangaa unalea kwanza watoto wa wachungaji ndio wanafanyaga hizi vitu.
Mimba. Mimba double double.
Ukiangalia mtoto wa pastor zile vitu anafanya tunaweza aibika sana. So Mr. Kwani nikiongea Ruto si ni pastor na bibi yake si ni pastor na kijana wake si ndio anaendesha magari nasumbua watu hii Nairobi. Kwani naongelelea nini? Tumechoka na wizi na ugunism. Kama mtaki kusoma, enda chukua kibanda, chukua pikipiki ya Ruto, endesha, mwache kusumbua watu. Nonsense.
Ya blue.
Nikimalizia, Wakisii, sasa nyinyi mko watu 7 na mumeanza kuchapana. Mkiuana nani atabaki? Nani atabaki?
Matiang'i.
Alafu kuna Muhindi. Muhindi. Muhindi umesahau kwenu. Unakuja kupanga uguni Kisii. Hata nyinyi wa Kisii nyinyi wajinga. Mkisii Muhindi anatoka huko kwao kukuja kukulipa upige Mkisii mwenzako. Nyinyi wa Kisii wacheni ujinga. Wacheni upuzi. Unapigaje Mkisii mwenzako? Hiyo ndio ujinga yenye hata Wajaluo hao wamekodoa macho walikuwa wameingilia. Ati wanalipwa kupiga wenzao. Alafu kuna Wajaluo wengine hapa wafupi wenye si Wajaluo wanaongelelea Orengo kila wakati. Mimi sijawahi ona Mjaluo mfupi. Orengo ndio party leader and Orengo must be. Orengo must be. Orengo party leader must be respected. Nyinyi Wajaluo wafupi, fungeni hiyo midomo yenu.
Asante sana.
Dave Molo umepatikana.
Mr. Speaker, naenda straight kwa mambo ya watoto na walimu. Mr. Speaker, mimi naenda kublame serikali direct. Mr. Speaker, ukiangalia hii serikali unakutana na polisi na goon pamoja. Ukikuja hospitali unakutana na mwenye hata hajui kila kitu amewekwa kwa bodi ya hospitali. So issue hii serikali haijui mwenye anaweka huku na mwenye anaweka huku. Hata pale shule yule mwenye anabeba mawe, huyo sio mwalimu. Maybe kuna guna alipata mahali akasema we enda ukue nini mwalimu huko.
Mwalimu ako TikTok.
Unapata ya kwamba hii shule, hii serikali ya Ruto ndio unapata ya kwamba mtoto amekaa na anaangalia mwalimu kama customer. Anasema ikifika saa 10 mi natoka nachukua pikipiki nabeba mwalimu natapeleka kwake na ananilipa. Hii serikali ya Ruto. Mwalimu, mtoto angalii mwalimu kama mwenye anamfunza, anamuona kama customer. Na tena hii Kenya pia unapata ya kwamba mtoto anatumwa kila kitu. Unasikia kesho kuja na mayai, kesho kutwa sijui ni CBC imesema.
Wanakula yote.
Mpaka wanaambiwa kuja na nini wig ya msichana mwenye ako na matiti. Hizo watoto wanafunzwa kwa shule.
Bani.
Sasa hizo vitu inafanya mtoto anageuka akili, anakuwa mtu mwingine mwenye sio mtoto tena.
Anafikiria sex.
Hii serikali ya Ruto tunawaambia Kama mjui mwenye anafaa kuwe kwa Ministry of Education, kujeni huku mtu tuwasaidie, muweke watu wenye wanaweza wasaidia kwa hii serikali. Lakini ikifika ati hii serikali ya Ruto bado tunaendelea hivi, kesho mtapata ya kwamba yule daktari amepelekwa kwa shule na mwalimu ameletwa kwa hospitali. Utapata mtoto yako ukipeleka pale Mama Lucy anadungwa yenye akifika anaanza tu kukuhaga.
Makanga itakuwa mingi.
Juu hii serikali imeharibika. Nikikuja kwa mambo ya Sifuna, Mr. Speaker, na kuambia Salasya, chenye mna share in common na Eugene Wamalwa hatutaki kujua. The fact that there is something mna share we Salasya na Eugene Wamalwa, msituletee mambo ya Sifuna ati sasa mutaki Sifuna. Salasya, vuta bangi, ukimaliza tutembelee huku Nairobi raundi tukutafutie msichana, lakini siasa wachana naye.
Ana mayai
Juu tumekupima sana, tumekuangalia sana.
na nyota.
Na juzi tumeona umeenda kutembelea Rigathi. Sijui tena ulienda kuambia Rigathi nini? Salasya, unataka nini hapa Western hapa juu? Muwache Sifuna atafute ile kitu anataka. Na mimi nawaambia, hii nyota ya Sifuna yenye mnaona mnazidi kuzimazima ndio inaendelea kung'aa. Ilikuwa opa ODM ikaenda, bado anaendelea. Sasa hii Sifuna Salasya amekuja, bado anaenda. Na venye mnapeleka Sifuna hivi, msishangae pale mbele, mtashtuka Sifuna akiwa pale Kasarani anatangazwa president.